Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, sifa njema zote anastahili Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ambaye katuafikisha sisi kuweza kuwa hapa na kukumbushana, kupata nafasi kama hivi tunakumbushana. Kadhalika pia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na watu wake wote wa nyumbani. Ndugu zangu, maswali ya wengi saizi yalikuwa ni kwenye dalili au ishara miongoni mwa ishara kubwa 10 za Kiyama. Watu wengi sana mmeuliza, mnahitaji ufafanuzi wa dalili ya moto kuwaka Yemen, kwa sababu tunafahamu katika ishara kubwa 10 za Kiyama dalili ya moto kuwaka Yemen ni miongoni mwa dalili zile kubwa 10 za Kiyama. Katika kipindi chetu cha mambo ya zama za mwisho, ufafanuzi wetu juu ya dalili hii ya moto kuwaka Yemen ni huu hapa. Ndugu zangu, kwanza ili tuweze kuzungumza hii dalili, pia kuna mambo mengi tunayachambua hapa, kwa hivyo inshallah naamini tutaelewana mwishoni au tutaelewana kwa ujumla katika hii darsa. Baada ya dola ya Kiislamu kuweza kuvunjwa mwaka 1258 na kurudi tena mwaka 1453. Baada ya dola ya Kiislamu kurudi mwaka 1453, dola safari hii haikuwa tena Abasidi Caliphate, hapana, na haikuwa tena kule Iraq ambako ilikuwa mwanzo. Safari hii dola iliitwa Ottoman Empire na ikapelekwa katika nchi ya Uturuki ya leo. Sasa kuna Waislamu wakajitenga mwaka 1501 kwenda hivi mbele, wakajitenga baadhi ya Waislamu. Wale Waislamu wakaenda katika eneo ambalo leo linaitwa Iran. Misingi yao ya Kiislamu ilikuwa ni kutukuza, kuelezea utukufu wa sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Ali radhiallahu anhu. Sasa wakawa wanaelezea haya mambo. Baadaye kipindi cha mwanzo mwanzo alikuwa akiongozwa na shekhe mmoja alikuwa akiitwa Asafidin. Baadaye akaja bwana mmoja anaitwa, alikuwa akitoka nini na kuna nchi fulani ya Kiarabu iko katikati hapa kati ya Russia huko inaitwa, kuna Tajikistan sijui kuna Azerbaijan sijui nafikiri. Akatoka shekhe mmoja anaitwa Ismail Shah kutoka Azerbaijan. Baada ya kwenda kule Iran kipindi cha mwaka 1500 na katikati hapa, akaanzisha serikali ambayo hiyo serikali ikawa ina misingi ya kuwatukuza Ahlul Bait. Hapo ndio rasmi kundi la Ushia lilipoanza rasmi. Ikaenda mwaka 1917 rasmi pakaundwa kundi la pakaundwa taifa la Saudi Arabia, na rasmi pakapatikana kundi la Sunni au Sunni likapatikana hapo. Huko nyuma watu walikuwa wakifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakuwahi kujiita wao ni Sunni. Huko nyuma watu walikuwa wakiwatukuza maswahaba, lakini hawakuwahi kujiita wao ni Shia. Sasa tunaeleza sisi ya kwamba nyuma ya haya mambo yote Dajjal anahusika. Dajjal ndiye aliyehusika katika kubomoa dola. Dajjal ndiye aliyehusika katika kuyaunda haya makundi pia. Malengo ya kuunda haya makundi tutaendelea, tutazungumza mbele inshallah. Sasa kazi iliyobakia baada ya kuyaunda haya makundi ni kuyapa nguvu. Akaipa nguvu sana Iran kijeshi, ikawa ina power, iko powerful, ina silaha nini, powerful kiujumla. Na hawa Saudi Arabia wao hawana nguvu za kijeshi, isipokuwa wanategemea wasaidizi wao ambao ni Uingereza pamoja na Marekani. Kama ambavyo mnashuhudia saa hizi pale wanalindwa na Marekani katika ule utawala, na hii ni ahadi ambayo waliingia makubaliano yao mwaka 1973, ambako waliingia makubaliano ya kuwa tunataka tutauza dola ndiyo kwa karatasi, lakini tunaomba sisi nyinyi mtupe ulinzi, mlinde huu ufalme. Kwa hiyo kazi ya Dajjal iliyobaki hapa ikawa ni kuweza kuwagombanisha hawa wagombane, na siku watakapogombana na kupigana, ndio hiyo dalili ya 10 katika zile dalili kubwa 10 za kiyama ya moto kuwaka Yemen itakapodhihirika. Tukumbuke mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameshatueleza katika hadithi mbalimbali. Mtume anasema Mtume anasema katika moja ya hadithi nitaitoa hapa, nitaweka kwenye picha hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba kiyama hakitosimama mpaka yapigane makundi mawili makubwa, na hayo makundi mawili makubwa yote kauli yao itakuwa ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kiyama hakitosimama mpaka yapigane haya makundi mawili makubwa, makundi mawili ambayo kauli yao itakuwa ni moja, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndugu zangu, tunashuhudia hapa karibuni baada ya taifa la Saudi Arabia kuundwa, katikati hapa karibuni karibuni, sio miaka 1900 na pakatokea vurugu hapa, pakatokea ghasia pale katika viwanja vya Mina, wakafa mahujaji kutoka Iran wengi sana. Halikadhalika mwaka 2017 pakazuiwa wa Iran, mahujaji kutoka Iran wasije hija. Haya matukio yote mawili yalikuwa ni kumfanya Iran na chukie waingie vitani wapigane, lakini haya matukio ya kuweza kushawishi Iran iweze kuingia vitani na Saudi Arabia. Halikadhalika kinachoendelea pale katika Yemen na Saudi Arabia kati ya Wahuti wale Wahuti na Sunni ambao ni wa Saudi Arabia, wanapopigana wanauana kila uchao. Hii ndio dalili ile ya moto kuwaka Yemen. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba moto utawaka Yemen, hakuwa na maana mtaona kijinga cha moto au mnaona moto mkubwa unawaka. Alikuwa akitufahamisha tukio kubwa na kali linaloumiza zaidi mbele ya Allah, linalochukiza zaidi mbele ya Allah, litatokea hilo tukio. Na tukio hilo ni la Muislamu kumuua Muislamu mwenzake. Imeharamishwa muumini wa Kiislamu kumuua muumini wa Kiislamu mwenzake, Muislamu kumuua Muislamu mwenzake. Hata kama ukamuua mpagani ambaye hujahalalishiwa kumpiga, Mwenyezi Mungu anachukia, hapendi hayo mambo. Sasa leo Waislamu wanapigana wao kwa wao pale Saudi Arabia na Yemen, wanauana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika Sunan an-Nasai hadithi nambari 4117 anasema pindi Waislamu watakaposhikiana silaha wakawa wanapigana, watakuwa wanacheza katika ukingo wa shimo la Jahannam. Atakapomuua mmoja wapo mwenzake, wote wataingia motoni. Sababu ya kuingiza motoni ni kwa sababu lau yule mmoja ambaye aliuliwa angewahi yeye kumtight mwenzake, angemuua yeye, na lau yule ambaye kashinda pia angemuua. Kwa hivyo mwisho wa siku wote wataingia motoni. Kwa ndugu zangu, ufafanuzi wa dalili ya moto kuwaka Yemen ni kile ambacho kinaendelea pale Saudi Arabia na Yemen. Waislamu wanapigana Waislamu kwa Waislamu, wanauana, ni ndugu lakini wanauana. Kwa haya ndo maana, hii ndo maana halisi ya dalili ya moto kuwaka Yemen. Tunaposema Dajjal kayaunda haya makundi, tuna maana kubwa sana. Dajjal anayatumia saizi kwenye mambo yake. Sasa hivi washaona kuwatumia Irani imeshakuwa imeshindikana saizi. Kwa hiyo wanabambika picha mbaya, wanasingizia vitu vibaya kwa sababu washaona hawawezi tena, hawapati maslahi kama mafuta na vitu vingine. Kwa hiyo saizi wamebaki na Saudi Arabia ambao ndio wanaendelea kuwatumia saizi kuweza kukamilisha mission zao, ikiwemo kuja kuizuia kabisa ibada ya hija itoke kabisa. Nafikiri huko nyuma tushazungumza juu ya darasa ya ibada ya hija kuweza kufungwa. Halikadhalika pia tunashuhudia yako mengi sana ambayo kundi hili la Saudi Arabia au Sunni linayafanya hapo kinyume na Qur'an. Qur'ani Suratul Baqara, nafikiri Suratul Maida aya nambari 80 na 80 nafikiri kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekataza sisi Waislamu kufanya urafiki.
na washirikina. Lakini leo taifa ambalo ndio kioo cha Uislamu kwa mujibu wa watu wengi ndio linalofanya urafiki na washirikina. Taifa ambalo ndio kioo kinachoangaliwa na Waislamu wengi duniani ndio linafanya urafiki na washirikina. Allah anasema wanapokuwa na nyinyi wanasema tumeamini, tuko na nyinyi kwenye njia. Lakini wanapokuwa na wamashetani wao wanasema hakika sisi tulikuwa tukiwahadaa tu wale, sisi tuko pamoja na nyinyi. Washirikina ndio mashetani ambao wanazungumzwa hapa. Dajjal ndiye aliyeanzisha hata haya makundi ambayo leo tuko nayo. Ndio maana katika makundi hakuna kheri yoyote, hakuna umoja, hakuna umoja. Sisi leo ndugu zangu hatuikhtilafiani, sisi leo tumefarakana, hatujaikhtilafiana, sisi leo tumefarakana. Waislamu baada ya dola kuvunjika mwaka 1258, kipindi ipo kwenye utawala ilikuwa ikiitwa Abbasid Caliphate, walikuwa wamehitilafiana tu baadhi ya vitu kwenye elimu, walihitilafiana, lakini haikuondoa umoja wao. Ndio maana wakafanikiwa kurudisha dola tena mwaka 1453, kwa sababu walikuwa na ule umoja bado wako nao. Walikuwa wamehitilafiana katika masuala mbalimbali ya kielimu, lakini hayakuondolea umoja wao, walikuwa ni kitu kimoja. Lakini sisi leo hatujahitilafiana, sisi leo tumefarakanishwa, tumetenganishwa kupitia hii fitna ya Masihi Dajjal ya makundi. Ndio maana leo sio tu kufarakiana, kupishana kwenye kauli, bali tunachukiana katika nyoyo zetu, tunachukiana kabisa. Mtu anakwenda kwa mwanaye anamwambia, wewe uko kwenye kundi la Sunni, mimi si baba yako mpaka kiyama, wewe nikifa usinzike wewe. Mtu anaachana na rafiki yake kwa sababu yupo katika kundi fulani ambalo yeye alitaki. Mtu anamkana mwanaye, anafanya mambo fulani kadhalika. Sisi leo ndugu zangu hatujahitilafiana, sisi leo tumefarakana, tumetengana. Ndio maana leo umoja hakuna, umoja leo hakuna. Katika hali kama hii ndugu zangu, ni dhahiri kabisa kwamba hii ni katika fitna ya Masihi Dajjal. Tunafikiri mpaka hapa tulikofikia tumeshatoa ufafanuzi mzuri kuhusiana na dalili ya moto kuwaka Yemen. Zilizobakia inshallah tutaendelea kuzungumza, ikiwemo ya kurejea kwa Masihi bin Maryam. Hii ndio pana zaidi ambayo itahusisha kuwazungumza manaswara, kwa sababu huwezi kumzungumza Masihi bin Maryam bila kuwazungumza watu wake, bila kuwazungumza watu ambao yeye aliwaacha katika ulimwengu ambao mpaka leo wapo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi inayopatikana katika Sahihi Muslim katika hadithi 2920 anasema ya kwamba kipindi hichi Waislamu tutaungana na manaswara kwenda kuikomboa Istanbul au Constantinople ya leo inaitwa Istanbul. Tutakwenda kuikomboa Constantinople na hawa manaswara. Ni wapi hawa manaswara? Wako wapi kwa sasa? Kama wapo, kuna dalili gani inayoelezea wapo? Na Mtume anasema hilo kundi la hao manaswara litaingia peponi. Kwa inshallah tutazungumza mambo hayo mengi yaliyobakia katika wakati mwingine ambao unakuja inshallah. Nashukuru sana kwako ambaye umechukua muda huu wako kuweza kutizama ukumbusho huu. Halikuwa la wajibu kwetu ila kufikisha tu ujumbe ambao uko wazi wazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.